Haya bwana, sasa shangazi mtu ameongea vitu vingi, tukasema baada ya kuongea mama mtu ametutafuta, amesema bwana, nimemsikia huyo shangazi kanikandia sana, kuna vitu ambavyo ameongea amemsikitisha. Tukasema amekusikitisha kwa kipi? Kwa sababu tumemwamini shangazi ni kwa sababu ni mtu mzima, ameongea jambo la kiutu uzima na kulikemea hili swala ambalo mama mtu anamsapoti mtoto wake asiolewe. Sasa mama, habari za toka siku ile?
Nzuri babangu, za kazi.
Mama, tukwema.
Wema, alhamdulillah.
Ningependa kufahamu hili swala lipoje? Shangazi mtu umemsikia alivyozungumza kwenye interview mpaka ukaniambia bwana, huyo ni muongo, njoo nikwambie kila kitu, ukweli wote kuhusiana mimi, maisha yangu ya mume wangu na familia yangu, mpaka tukarudi huku Iringa, tukakimbia Dar es Salaam kwa sababu ya kwake mwenyewe. Hebu tuambie vizuri zaidi, hii familia ipo vipi na ukweli aliozungumza shangazi uko vipi? Umemake umesema ni tofauti, na alikuja huku na amesema kabisa wanaondoka, hawezi wakaendelea kukaa tena huku.
Yaani nachotaka kukuambia kwamba huyo shangazi yake mwenyewe namuona tu na yeye kitaia tu. Kwa sababu yeye akiondoka yeye shehe. Yeye wali. Yeye si mkaa nje tu mpiga vigelegele na mla ubwabwa. Kwa hiyo aende. Sio shida zangu. Alafu kuhusu vile alivyoongea kwamba sijui nimemloga mume wangu, sijui ndo nasikilizwa kila kitu. Mimi yule mume wangu nimemloga kafa. Kaparalyze. Ana mashetani anapandisha anakimbia anapiga watu. Ndio ujue kwamba jitu zima lakini alijitambua. Mimi yule mume wangu ananisikiza kwa sababu anavyotaka na mimi nataka. Tunaongea lugha moja. Sijui unanielewa, wenyewe tuna maelewano. Kwa hiyo wao roho zinawauma. Sasa sijui alikuwa anataka amuoe nani, sijui mwanae, hata sijaelewa.
Anasema kuna vitu umemwekea kaka mdogo wake tuseme, ambaye ni wa kiume, kwa hiyo anamuita kama kaka, kwamba kuna vitu umemwekea mwekea, ameisahau hata familia yake, hata yeye wamemsahau, yani wewe unampa kila kitu ndo unaongea, wewe ndo final say, yani msemaji wa mwisho.
Najua linamuuma lakini kweli ndo final say. Kama yeye alisema kwamba mimi nimekunywa, amekunywa kakake maji ya gagulo, nataka ujumbe umfikie. Sio maji ya gagulo. Nimeoga, ni yale maji nilooga nikafulia nguo, ndo kanywa huyo kaka yake. Niulize anapindua pindua? Atapindua kwangu? Ehe, sasa wao wanahisi nimeroga kwa sababu yeye anakaa na mume wake kichawi. Mimi mume wangu mahaba, hana anachokosa kwangu.
Yeye anakaa mume wake kichawi vipi?
Kutu anapigwa yule. Talaka ngija ngija aondoke, anaona aibu kuachika. Hivyo unakaa sehemu unanyanyasika, umeng'ang'ania. Mimi za habari za mwanangu yeye hazimuhusu. Tena akae kwa kutulia. Na sijaondoka daa kuja huku sisi kwa sababu ya mikopo. Sisi huku tumekuja kubadilisha maisha. Tushakuwa watu wazima wenyewe, malengo yetu yalikuwa hivi. Kwamba maisha yatafika sehemu da tutaondoka, mume wangu kastaafu, tumekuja zetu huku, tuna trekta zetu, tuna mashamba, tuna ng'ombe. Hivyo unavyoona mimi mtu mwenye shida. Sura yangu hii ya shida. Kwamba nimekimbia kwa sababu ya madeni. Kwanza nisiwe na madeni, mimi mtoto mchanga nimezaliwa leo. Na bila madeni akili itakaa sawa. Lazima mtu uwe na madeni. Maisha lazima yana changamoto. Uongo baba? Sasa yeye anatakaje kwenye maisha yangu? Mimi mwanangu yule ananisikiliza mimi kwa sababu mimi ndo nilomzaa.
Anasema unashindwa hata kuuza vitumbua bwana, kutwa kuzima kukopa, umekimbia jiji kubwa kwa sababu ya madeni.
Vitumbua niuze vya sababu gani? Kwa hiyo kwa sababu yeye anauza vitumbua dunia nzima tuuze vitumbua. Asubiri TB. Kama vitumbua, maandazi, kutwa amevitia moto na yeye mimoshi na yeye mijita ya mingine hata haijui mijiti gani isowashwa.
Kumbe yeye shangazi mtu anauza vitumbua, kwa hiyo alitaka na wewe.
Sasa asubiri atakapokoa kwangu akija nitamtimua. Nitamfukuza kama kikojozi. Ehe.
Lakini hichi kitendo vipi alicho sawa, unasema hizo tabia zingine kwamba sio sahihi, lakini je, kwenye hili swala ambalo amecomment kidogo kwamba sio vizuri hichokifanya kibinadamu, kukataa ndoa iendelee kwa sababu deni tu ya 70,000.
70,000 sio hela nyingi. Nilichotaka ajifunze yule mwanangu wa kiume ambaye alikuwa anataka kuja kumuoa mwanangu na maana baba harusi kwamba uongo sio mzuri. Umeelewa? Uongo sio mzuri. Kwamba angeniambia tu ukweli. Mama mimi mahali nilotoa 430,000, nyingine nitamlipa mke wangu kidogo kidogo. Lakini kanipa yeye 100% kwamba hiyo hela atakuja nayo siku ya harusi. Sikuniongopea huko. Hivi wewe kaka yangu nikuulize kitu mwanangu. Wewe unamdai mtu labda shilingi 50,000, kakupa shilingi laki, shilingi 40,000, bado unamdai shilingi ngapi? 10,000. Akwambie kesho mimi nikija kwako nakuja kukuletea. Kwake kingamuzi kimeisha, akaja kuangalia mpira kwako afu aje na ile hela. Si lazima TV. Ndio na mimi nimewakanyagia haya, wanaona haya. Lakini mambo ya wanangu mimi hayamuhusu.
Sina madeni, da nimetoka safi na familia yote inanipenda yeye tu asili ya sada. Sijui ana shida gani na mimi.
Wewe unahisi ana kitu gani labda ambacho kinamfanya yeye akuchukie wewe, ahisi kama kaka yake umemfanyia vitu ambavyo sio sahihi, labda kuna kama mazindiko fulani au kama kuna ushirikina fulani umemweka mkononi, umemwekea kama dawa.
Dawa hiyo Panadol, aspirin. Sijamwekea dawa wala sina mpango wa kumwekea dawa, ila nampa anachokitaka kwa wakati. Umenielewa? Ndio maana ananipenda na atanipenda mpaka kufa kwake.
Watu wanasema mwanaume ukitaka asifurukute mpe anachokitaka.
Umeelewa? Naam. Nampa bara na pwani. Kama yeye kamnyima dunia, si kipindi anamlea, yeye si mkubwa. Yeye kamnyima kijiji, mimi nimempa dunia. Umeelewa? Lazima anisikilize. Kwani yeye anatakaje? Mimi nasija nani natamani nikutane naye wifi yangu, nijue anatakaje. Kuna mtu anataka ampe huyo kaka yake au vipi? Na hawezi.
Kwani alivyokuja hapa kwenye sherehe, mliongea naye, labda mlikuwa mna maongezi mazuri?
Maongezi mazuri, yeye ndo kakasirika. Anataka mtoto aolewe na yeye ana mtoto wake nyumbani hajaolewa. Kwa nini asipambane watoto waolewe watoto wake kwanza? Maelewano mazuri mimi na yeye hatuna tangu zamani, hanipendi. Lakini mimi ndo nimeshika funguo yule bwana. Hata kama akizunguka akienda kumwambia kakake ana shida hii na hii, kakake lazima aniambie mimi.
Na huwa ana changamoto huyo, au kwa sababu unamfungia milango akiwa anataka kutatuliwa changamoto zake na mdogo wake?
Simfungii milango mimi, yule atakiwa tuendewane, mimi na yeye ni mwanamke, mimi mwanamke mwenzie. Na mimi mwanzo nimeolewa, mimi nilikuwa nampenda yeye kama mama yake na yule bwana. Kwa sababu mimi mume wangu kamlea yeye, ndo mdogo wake. Lakini nashangaa hizi chuki binafsi zinatokea wapi? Umeona? Sielewi. Kanichukia tu ghafla. Umeelewa? Mimi nilikuwa nampenda na msamini cha kwangu cha kwake. Hakinishuki kama sijampa yeye. Lakini madam kaanza, mimi namaliza, na siku zote aanzaye haonekani. Naonekana mimi naimalizia, lakini mimi I don't care. Sijui umenielewa? Naongea Kiingereza msisitizo. Ujue kwamba mimi simjali, simuogopi, hanishughulishi, hanifanyi lolote. Na kakake yuko hapa. Yuko hapa mkononi. Afurukuti apindui. Nikisema ndo nimesema. Kama malaika almauti. Uwe unaumwa uwe umu, akikutaka unaondoka. Na habari ndo hiyo.
Kwa msemo hapo nimeusikia, unampa bara na pwani, ukiwa unamaanisha nini?
Nampa kila anachokitaka. Kila anachokitaka ndo mwanangu kakake, kila anachokitaka. Asichokitaka sikifanyi, anachokitaka nampa. Sijui umenielewa? Sasa mwanaume kama huyo atanichukia ataanzaje? Hawezi kunichukia. Kwa hiyo kama yeye hisia zake mimi kakake namroga, si mrogi kwa hivyo, mimi namroga kwa mahaba. Na kauli nzuri. Wenyewe tunapendana, tuko lele lele. Sio shida zetu.
Kwa hiyo haache tu kufuatilia swala la mtoto wako, aangalie watoto wake ambao wao bado hawajaolewa. Lakini wewe unamshauri vipi kuhusiana na unaonaje? Sawa, unasema ni hivyo kwamba ulikuwa unataka umfundishe huyo mwanaume ambaye alikuwa anataka kumuoa binti yako kwamba hawa wanaongea ukweli. Sawa, limetokea kama hili swala. Lakini umejifunza kipi kwa mgogoro ambao unaendelea? Utamsamehe tu, utamwambia bana haje kuendelea na swala la kumuoa binti yako, au bado umeshikilia msimamo ule ule?
Kakaangu nilikwambia ulivyokuja, kama una kumbukumbu, nilikwambia nampa wiki moja. Na mpaka tunaongea leo siku ya 4. Sijui unanielewa eh? Ehe, wiki moja haijaisha. Kwa hiyo hapa mimi sina maamuzi. Wiki moja ikiisha nitakaa na binti yangu nimuulize anasemaje, tufanyeje? Kwa sababu mimi siwezi kumlazimisha mwanangu au nikamwombe msamaha. Nimuombe msamaha kwa sababu gani? Mwanangu mlemavu, kipofu, kusema anayemuoa ana kazi ya kwenda kumshika mkono. Mzima anajitegemea mwenyewe, anatembea kwa miguu yake, anaona kwa macho yake, avae hata miwani, akivaa miwani ya fasheni. Kwa hiyo siwezi kwenda kumfuata nikambembeleza kwa kipi? Kwa hiyo huyo wifi yangu, yani ili gari ashuke tu, maana ataenda kulipuka nalo muda si mrefu. Ashuke, yani bifu na mimi hawezi, akae kwa kutulia. Abaki kuniona mimi wifi yake na mimi yeye wifi yangu.
Unahisi kuna kitu gani ambacho anakionea wivu kwako wewe na huyo mume wako ambao ni kaka yake au mtoto wako? Kuna wivu, kuna kitu kama anakionea wivu hivi eh?
Yeye mimi yani sio kimoja, ni vingi, kwa sababu hata nikivaa, nikibadilisha nguo anahisi nimekopa. Yeye hajui tunaishije ndani mimi na mume wangu. Mume wangu mimi kastaafu, lakini kustaafu kwake alikuwa mtu mkubwa, maisha bado yanaendelea, tena maisha tu ya raha. Kwa hiyo kama yeye inamuuma atajua mwenyewe. Ehe.
Haya bwana, huyo ni mama ambaye amepinga ndoa ya binti yake kuendelea kufanyika kwa sababu ya deni tu ya shilingi 70,000. Basi haya ndo maoni yake.